Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya katika kipindi chetu tena cha The Voice of Testimony. Uko na mimi mtangazaji wako Rehema Yusuf Kalua kutoka kamati ya ICT. Na siku ya leo tuna mtumishi mwingine tuko naye hapa studio atueleze yale mambo makuu ambayo Mungu wa EFATA ameyafanya. Ninaomba atajitambulisha yeye ni nani na ana jambo gani ambalo Mungu amemtendea, anataka tushirikishe katika kipindi chetu cha The Voice of Testimony, ili mtu mmoja akapate kuyasikia matendo makuu ambayo Mungu wa EFATA anaweza kuyafanya. Karibu sana madam. Unaitwa nani?
Naitwa Modesta Renfried Mtolela, natokea kanisa la EFATA Mwendakasi.
Amina.
Mchungaji wangu Priska Mdachi.
Amina.
Siku ya leo nimekuja studio kuja kusimulia matendo makuu ambayo Mungu ametenda katika maisha yangu.
Amina.
Ametenda mengi, lakini nimeona nisinyamaze kimya.
Amina.
Yamkini kuna mwingine anapita kwenye hicho kitu na anakata tamaa. Nikisema ushuhuda wangu itakuwa sababu ya yeye kuheshimu huyu Mungu wa EFATA kwamba anaweza kutenda makubwa kama alivyonitendea mimi.
Kabisa mama.
Mungu wa EFATA, kwa siku ya leo nitasimulia kuanzia historia yangu ya kuja EFATA mpaka alivyoniponyea mwanangu. Ninayo mengi.
Amina.
Niseme labda leo naanza sehemu yangu ya kwanza ya ushuhuda.
Karibu sana.
Kama muda utaniruhusu, basi wiki ijayo au muda mwingine nitapewa nafasi ya kusimulia vingine ambavyo Mungu amenitendea. Mimi nianze kusimulia kwa safari yangu ya kuja EFATA. Ilikuwa kama ifuatavyo. Nilijifungua mtoto wangu wa kiume. Sikuwa nimeokoka ndani ya EFATA na wala sikujua EFATA ni kitu gani. Mtoto wangu nilijifungua salama, alikuwa wa kiume na afya njema kabisa. Ilipofika ndani ya miezi 6,
Ilikuwa ni mwaka gani kipindi hicho samahani?
Ilikuwa mwaka 2014.
Ndio, sawa.
Mtoto alipofikisha mwaka miezi 6, huko nyuma nilijifungua salama, alikuwa na afya njema, lakini mimi mama nilijifungua kwa operation. Lakini nilikuwa naendelea tu vizuri. Lakini ilipofika miezi 6 mtoto alipoanza kukunja goti, ndipo nilipoanza changamoto. Mtoto wangu alionekana ni kiwete, hawezi kutembea. Nilihangaika huku na huko kwa waganga, nilitembea kwa waganga wote unaowajua wewe. Mimi nilikuwa shuhuda wa waganga. Nilikuwa naenda huko namficha mume wangu ananizuia nisiende, lakini bado naenda. Nikwambie msikilizaji, sikuweza kupata nafuu. Sikuona, nilitupa hela zangu nyingi, lakini sikuona nafuu yoyote kwa huyo mtoto. Nilihangaika mpaka CCR, kuna hospitali moja ipo Msasani, ile ya watoto ambao wanatibiwa kama hivi akiwa kiwete au akiwa mlemavu. Nilienda pale, lakini cha kushangaza niliambiwa huyu mtoto sio mlemavu. Nikirudi naye nyumbani, mtoto anaanza kuumwa, anazidiwa. Nikimfikisha hospitalini, naambiwa huyu mtoto sio mgonjwa na ugonjwa hauoni. Nikajiuliza hiki ni nini? Mtoto anazidi kuhangaika tu, nikimsimamisha hawezi kusimama, alikuwa ni wa kulala tu. Mtumishi, ninapoongea kulala ni kulala. Mtoto akaenda mpaka alipofika miezi 10, bado kunyonya. Usiku nikalala naye hanyonyi. Hospitalini nahangaika, chakula hali. Basi niko tu nawaza. Ikafika wakati nikakata shauri. Mimi kama mimi, kwa sababu huko nyuma nilikuwa napenda sana kuabudu abudu kwenye makanisa haya ya kiroho. Ikafika wakati nikamwambia, nikaanza kujikagua mwenyewe na kujiadabisha mwenyewe kabla sijajua wokovu ni nini. Nikamwambia, leo Mungu umenipa huyu mtoto kwa mapenzi mema. Sasa najua kuna njia nyingi nilipita nilikosea. Nikaanza kukusanya vitu vyote ambavyo havihusiani na Mungu. Ile nilipopewa na waganga kienyeji, hata kama ilikuwa ni bakuli nilitumia au nguo nilivaa siku ile, nikakusanya, nikafanya usafi ndani kwangu, nikakusanya yote nikaweka kwenye mfuko, nikaenda kuvitupa. Nilipokuwa na vitupa nikawa nasema, Mungu unayeishi na wewe ndio ulionipa huyu mtoto, leo naachana na ibilisi na vichoma hivi vitu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikavichoma vile vitu, nikatupa, nikafanya usafi ndani kwangu, nikasema huyu mtoto nakuachia wewe, ukitaka kumchukua wewe mchukue, ukitaka kuniachia mimi naomba uniachie, ila ukiniachia na mimi nitakuachia. Siku akipona natamani akutumikie wewe. Basi nilipoenda kulala usiku nilisikia sauti. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Usiku kwenye sabufa yangu watu wanafanya maombi, yani maombi makali ya wanasifu, wanaabudu katika roho na kweli.
Na ulikuwa hujawasha sabufa?
Nilikuwa sijawasha, mtumishi wa Mungu. Sabufa ni sikuwasha. Nikastuka ndani ya saa 6 kuangalia hao kina nani wanafanya maombi. Naona tu sabufa lipo kimya, haliimbi. Nikajua labda akili yangu tu. Nikalala tena. Nilipolala tena sasa nikaanza kusikia sauti inatoka juu. Inaniita jina langu, Modesta, Modesta, mara tatu. Unatafuta sehemu ya kuabudu katika roho na kweli. Nenda EFATA, utapokea uponyaji wa mtoto wako. Nikajua labda kwa akili zangu, kwa vile nilikuwa nawaza labda mtoto wangu anaumwa, nikalala. Nilipolala ile sauti kanijia tena, ikawa inaniita hivyo jina langu, Modesta, Modesta, ulikuwa unatafuta sehemu ya kuabudu katika roho na kweli, nenda EFATA utapokea uponyaji wako.
Wakati huo ulikuwa EFATA unaijua?
Nikaamka, Sijui EFATA ni nani, wala sijui inapatikana wapi, wala sijui ni kitu gani hiyo EFATA.
Katika kipindi unazunguka zunguka kwenye makanisa hujawahi kuzunguka hiyo EFATA?
Sijawahi kukanyaga EFATA na sikuwahi kukutana na mtumishi yoyote wa EFATA, nilikuwa sijui. Nikalala tena, ile sauti kanijia tena mara ya pili, na nilikuwa nimelala na mume wangu, nashangaa, yani sauti naisikia mimi, yeye haisikii. Ikaniita tena kwa ukali, Modesta, unatafuta sehemu ya kuabudu katika roho na kweli, nenda EFATA utapokea uponyaji wako. Nikastuka sasa, nikaona nikate tu shauri kwanza, nistuke, hiki ni nini? Nilivyostuka kuangalia nyumba yote, saa 7 za usiku inaelekea saa 8, watu wamelala. Nikamwamsha mume wangu, hivi wewe umesikia hii sauti? Akaniambia wewe utakuwa umechanganyikiwa bwana, hamna sauti, lala. Nikamwambia hapana, usingizi haukuja. Nikashuka chini ya kitanda nikamshukuru Mungu. Asubuhi nilipoamka akili yangu yote iliniambia kabisa, nikamuuliza mume wangu kwanza, hivi unamjua huyu mtu anaitwa EFATA? Yeye akaanza kucheka. Akaniambia, hii wewe kwani EFATA ni mtu? Nikamwambia EFATA ni nani? Maana mimi namtaka mtu anayeitwa EFATA. Wewe niambie EFATA ni nani? Akaniambia wewe sikiliza nikwambie bwana, EFATA sio mtu, EFATA ni kanisa. Nikamwambia kanisa? Mbona nimeambiwa niende EFATA? Nikamwambia EFATA ni kanisa na mtumishi wake anaitwa Josephat Elias Mwingira.
Huyo ni mume wako ndio alikuwa
Ni mume wangu. Akasema yeye aliwahi kujenga pale ile mifereji ya kufugia samaki, yeye ndo alishiriki kuijenga, lakini kipindi yeye hajaokoka. Nikamwambia hapo hapo, aishie hapo hapo, sihitaji habari za huyo mtu wala ni wewe nipeleke. Akasema mimi sikupeleke, hapo nje tu kuna watumishi wake wanasali hapo EFATA.
Ndio.
Nikamwambia naomba kanionyeshe. Kipindi hicho sikumjua kama kulikuwa na mchungaji anaitwa Frank Msimbe, kumbe yeye alikuwa mchungaji. Akanipeleka pale. Nilivyoenda pale nikakutana nao, nikamwambia mimi nimeambiwa niende EFATA, kwa hiyo nataka nipeleke hapo EFATA. Ilikuwa Jumamosi.
Ndio.
Wakawa anasema mbona kila siku tunashuhudia hapo, hatukujua kama unataka. Nikamwambia ndio nataka, naomba nipelekeni nikakutane na EFATA. Akasema basi kesho Jumapili tutakupeleka. Jumapili nilivyoamka sikushangaa, nikavaa nguo zangu, nikamvalisha mwanangu, nikamwaga mume wangu. Kufika hapo, maskini ya Mungu, siku ile yani niliumia, wakaniacha, walinisahau sijui.
Kwa muda wa kuonana na
Yes. Yani wao waliondoka, mimi wakaniacha.
Vile ushuhuda, yani uponyaji jinsi ambavyo unatafuta usikufikie.
Yani usinifikie ibilisi jinsi alivyokuwa hataki niende, lakini kwa sababu nilishachaguliwa na kibali nilishapewa. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikasema siku haijaisha au mwezi huu haujaisha, sitonyamaza mpaka nikutane na huyo EFATA. Basi waliporudi niliwafuata pale, nikamwambia ni kwa kuwalaumu, mbona mmeniacha? Kusema tunaomba utusamee, tumesahau kwa sababu tunawahi kanisani kujikabidhi.
Ndio.
Basi tutaenda Jumanne. Jumanne na mimi nikapitiwa. Ilipofika Jumamosi nikasema hapa hapa sishangae tena. Nikawafuata nikamwambia kesho naomba msiniache.
Nipitie.
Nipitie. Tukakumbuka siku hiyo, nakumbuka ilikuwa Jumapili, tukaja mpaka pale. Mimi nilikuwa na mtoto mdogo, wakanionyesha sehemu ya kukaa kwa watoto, wao wakaenda kukaa sehemu zao. Mimi nikakaa, nikaingia pale kwa amani, yani kitendo cha kupanda lile gari tu naelekea EFATHA, pale pale amani nilishaanza kuipata.
Ndani ya moyo.
Najua aliyeniambia namwamini, maana sikumuona. Kwa kama sikumuona, yeye anamjua huyu EFATHA. Kwa hiyo nilipoingia pale kweli nilikutana na baba. Mimi simjui kama Mwingira yupoje. Nikaingia, yeye akawa anahubiri kuhusu neno la Mungu linalotoka Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ile neno Aposto yeye mwenyewe akawa analifafanua lile neno.
Alikuwa ni Apostle Mwingira mwenyewe.
Wako watu wanapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini waamini kwamba Bwana ni mchungaji wao. Hata upitie nini, usiache hii Zaburi, unatakiwa utembee nayo. Alihubiri kwa kirefu, yaani moyo wangu ulibarikiwa, ulipokea ile siku. Ninavyoambia watumishi wa Mungu siku ile walivyoita anataka kuokoka, yaani mimi sikuona haja ya kwenda kuokoka kwa sababu nilijiona yani lile neno ni la kwangu, nikalipokea toka siku ile moja kwa moja likaja likakaa kichwani kwangu, na kwa kulizingatia nikaenda mbele ili kukamilisha tu ratiba. Nikaenda tokea siku ile nikalichukua lile neno nikarudi nyumbani. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye aliniwekelea mikono kusema sijui una matatizo, wala sikumsimulia mtu kwamba nina matatizo. Basi nilivyorudi pale nina amani zangu tele, kwa sababu EFATHA nimeshafika na nimeshakanyaga.
Ulienda na mwanao?
Nilienda na mwanangu kipindi hicho,
Yule ambaye alikuwa
yule ambaye alikuwa hawezi kutembea, kiwete. Basi nikawa na nilivyorudi, watumishi wa Mungu akaniambia Mungu wa EFATHA anaweza na utamuona, kwa kuwa mwenyewe umeamua, basi utaona maajabu yake. Na kweli nikayaona maajabu yake. Nilivyorudi nikawa naendelea kwenda mazoezi. Niliambiwa nichonge kiatu kwa ajili ya mtoto ili apate uvungu, miguu yake ilikuwa ina uvungu. Nilivyoenda siku ya kwanza, siku ya pili kurudi, kiatu kikapotea. Kikapotea.
Ambacho cha kuchonga uvungu.
Ehe, hicho cha kutengeneza uvungu. Wakaniambia nitengeneze tena, nitengeneza machuma kwa ajili ya kutembelea. Cha kushangaza yale machuma nayo hayakufanya kazi. Lakini kwa nini nimekuja hapa kwako leo? Au kwa nini nimekuja kwenu leo? Nilimuona Mungu wa EFATHA akinitendea ndani ya hiyo wiki moja mambo ya ajabu ambayo jicho lako halijawahi kuona wala sikio langu halijawahi kusikia. Niliona Mungu akinitendea makubwa kupitia huyo mtoto. Cha kwanza, mtoto alianza kuinuka na kutambaa Yeye mwenyewe aliinuka kutoka kulala akakaa chini, akaanza kutambaa kwa kusota, lakini hayo matendo anaonyesha ni ndani.
yeye mwenyewe.
Ndipo nilipomshangaa Mungu anaonyesha ndani, tukiwa mimi na baba yake, yeye ndo anatambaa. Wiki ya kwanza. Wiki ya pili mtoto kaanza kuinuka, anasimama. Mtumishi wa Mungu, utaona kama yani nasimulia kama ni rahisi, lakini haikuwa rahisi. Najua ni Mungu wa EFATHA aliyatenda haya. Mtu alikwambia atatembea ndani ya miaka 4, lakini ndani ya wiki 2 akaonyesha mabadiliko makubwa. Akawa anasimama mwanangu, anaanza kushika vitu.
Ile kusimamia.
Wiki ya tatu mwanangu akawa anaanza kupiga hatua. Kiwete aliyoambiwa kiwete watu tembea, akawa anapiga hatua. Wiki ya ile ya nne homa zote zikakata, mwanangu akuwa anaumwa tena, akawa ananyonya vizuri. Ile wiki ya mwisho mwanangu akaanza kutembea tena kwa kuchanganya, sio kutembea ile umfundishe, kwa kuchanganya. Lakini cha kushangaza hayo matendo alikuwa anaonyesha tu ndani. Siku hiyo
Na maana akitoka nje,
akitoka nje alikuwa anaendelea vile kulala Ehe, vile kawaida.
vile kawaida tu.
Basi nikawa na mimi naenda kanisani, nikafuatilia madarasa, nikasoma madarasa nikamaliza. Lakini kipindi hicho mwanangu akatembea, akawa anatembea na amekaza miguu yake, yani Sikuelewa nini Mungu amefanya. Yaani Mungu wa Efatha ukubwa wake siwezi yaani unashangaza. Nikushauri tu wewe ndugu yangu unayepitia hichi kitu, yaani nikutoe hofu. Huyu Mungu wa Efatha ni halisi na anaishi na yupo. Unavyosema geti namba 3 tutaingia, hakika tutaingia.
Amina.
Nimemuona yule Mungu wa Efatha, sijakuja Efatha kwa akili zangu. Ndio maana hata leo hii hata Efatha kutokee nini, mimi na Efatha mpaka geti namba 3.
Amina.
Mwanangu amepona toka siku ile, toka hiyo siku ameanza kutembea, hajawahi kuumwa homa ya kusema ameenda kulazwa, hajawahi lazwa ninavyokuambia, zaidi ya kupata tu vimafua, akanywa vipanado akawa mzima, na kesho atakwambia saa hizi kichwa kinaniuma, lakini akifika asubuhi mzima anaenda shuleni. Na kikubwa ninachomshangaa Mungu, kwa sababu niliongea na Mungu siku ile, na hii kama nilipatana naye pasipo mimi kujua, nilimwambia Mungu wa Efatha, leo naacha vitu vyote, maana nimekusikia wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naacha uchafu wote niliofanya huko nyuma, ambao nienda kwa waganga, labda masengenyo, umbea, niliacha vyote. Nikawa namtazamia huyu Mungu wa Efatha. Nikasema mtoto huyu naingia naye humu kanisani kwako, ukimponya mimi ahadi yangu nakupa wewe, huyu mtoto akutumikie. Na kweli Mungu alitimiza ile ahadi yake. Mwanangu amepona sasa hivi ana miaka 14 ninavyokuambia, 13, anaenda 14 mwakani. Lakini na ninavyokuambia hajawahi kulazwa na ana akili nzuri. Na sasa hivi anamtumikia Mungu katika Sunday school. Namwona Mungu kupitia yeye. Hata mtaani akipita, mimi si yani wanauliza huyu mtoto ni wa nani? Au wakiniona wewe ndo mama yake Allen, wewe ndo mama yake Allen, mwanao yani ana tabia nzuri. Na mimi bado napata faraja kwamba ni Mungu wa Efatha ameyatenda hayo. Namshukuru sana Mungu kwa hicho alichonitendea, ni kikubwa sana sana kwenye maisha yangu. Sikujua hata siku moja kwamba nitabeba mtoto mwenye akili timamu na mtoto ambaye anaweza kumpenda Mungu na anaweza kusimama mbele ya Mungu na kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo nikutoe hofu wewe mwenzangu, mzazi mwenzangu, mwana Efatha mwenzangu, hata wewe ambaye sio mwana Efatha, Mungu wa Efatha ni halisi.
Hakika Mungu wa Efatha ni halisi. Anafanya mambo ambayo kwa macho ya kibinadamu, kwa mawazo ya kibinadamu yalishindikana kabisa. Hey, can you just imagine mtoto ambaye alikuwa hawezi kutembea kabisa, lakini ndani ya wiki 4, kama sikosei, si ni wiki 4 ameweza kutembea. Madaktari walisema miaka na miaka ndio ataweza kutembea. Hakika Mungu wa Efatha ni halisi. Mtumishi wa Mungu ana shuhuda nyingi sana, lakini kwa leo tutaishia hapa. Tutaendelea tena siku nyingine, na usiache kutufuatilia katika kipindi chetu hichi cha The Voice of Testimony. Usiache kutufuatilia hapa katika akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Utakuwa na mtangazaji wako mimi Rehema Yusuf Kalua kutoka ICT Efatha Mwendakasi. Karibu sana.